إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adhabu an Hiyadh ad-Din bi sharh Irshad al-Muslimin li aham furudh ad-Din li Abi Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Zanzibar Tanzania, hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu. Na darsa iliyomalizika tumemaliza mlango wa mwanzo ambao mlango huo umebeba unwani inayosema babu ma jaa fi ittibai alilmi wa fadli alulamai. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika mlango wa pili ambao unasema babu arkani alislam, mlango unazungumzia nguzo za Uislamu. Asharhu, sharhi anasema qauluhu, kauli yake, babun huwa ismun, tamko babun ni jina, wa jam'uhu na wingi wake abwabun, milango, wa baiban, na vile vile ina jamu nyingine inaitwa baiban, milango. Wa huwa madkhalul bait, nayo ni sehemu ya kuingilia katika nyumba, au ma yasuddu bihi almadkhal, au kile ambacho kinachoziba ule mwanya uwazi ambao kwamba mtu anakusudia kupita, kwa hiyo ikawa kuna kitu kikaziba kikafunga pale, ule inaitwa mlango. Min khashabin, ikawa kitu hicho kinatokana na migogo. Ndio milango inatengenezwa kutokana na magogo ya miti ambayo inachongwa vizuri, inanakishiwa vizuri mbao, kisha baadaye kwamba zimeunganishwa inapatikana mbao iliyokuwa pana, inatengenezwa mlango. Wanahwihi, na mfano wa vitu kama hivyo, kwa maana sio magogo tu au miti tu, na milango vile vile ya aluminium, kuna milango vile vile ya vyuma na vitu vinginevyo. Anasema walbabu min alkitabi, na mlango katika kitabu huwa alqismu, ni kigawanyo au ni sehemu. Yajma'u almasail, ni kigawanyo au sehemu kinachokusanya masail min jinsi wahid, kupitia jinsia moja, ndio inaitwa nini? Inaitwa babu. Yundhar, paangaliwe Mu'jamul Maani, angaliwe katika dictionary inaitwa Mu'jamul Maani, iangaliwe dictionary hiyo. Na mpangilio unakuwa kwanza kinaanza kitabu, hususan ukienda katika kutubu ambazo zilikuwa kubwa, vitabu ambavyo vilikuwa vikubwa kama mfano Sahih Bukhari, Sahih Muslim na vitabu vinginevyo Ambavyo vimepangiliziwa milango nini vitabu, kisha baadaye baada ya milango ndio inakuja nini abwab, inakuja nini abwab, kisha baada ya abwabu zinakuja nini fusul, kisha zinakuja mabahith, na kisha inakuja matalib. Yani inapangiliziwa kama hivyo. Kitabu kenda mfano tuchukulie kitabu ambacho kiko maarufu Bulughul Maram, kitabu utakuta kwamba kitabu sala au kitabu tahara kimeandikwa pale kitabu tahara, kisha hicho kitabu tahara ndio kimekusanya milango mingi sana, fahamu. Kisha katika kila milango kwa pengine kuna fusuli, baada ukiambiwa babu, na kisha baada babu nakuja fusuli, kisha baada ya fusuli inawezekana ikaja mabahith, kisha baada hapo ndio matalib. Katika mipangilio ya upande huo, katika upande wa uandishi wa kitabu na katika upande wa mtu akifanya bahthi kuandika ile bahthi yake. Wa qawluhu, na kauli yake, arkan hadha aljamu min ruknin, hili tamko ni wingi wa tamko rukni. Rukni ni nguzo moja, arkanu ni nguzo nyingi. Kwa hiyo arkanu manake ni nguzo nyingi, ruknu ni nguzo moja. Wa huwa ma la yatimu alwajibu illa bihi, anasema nayo ni ile ambayo ilikuwa hautimii wajibu isipokuwa kwa nguzo hiyo. Wa huwa, nayo nguzo, ma ni ile ambayo la yatimu alwajib, halitimii jambo la wajib illa bihi, isipokuwa kwa nguzo hiyo. Wa yakunu dakhilu shay, na inakuwa ndani ya kitu, na inakuwa ndani ya nini? Ndani ya kitu. Tunaposema nguzo za misikiti ndio hizo ambazo tunazoziona. Nguzo za nyumba zile zinakuwa ndani ya nyumba, tumefahamu, zinakuwa ndani ya kitu. Wayaqulu ahlu lugha, na wanasema watu wa lugha, arruknu huwa janibu shay alqawi, ni ule upande wa kitu ambao ulikuwa una nguvu, yani upande wa kitu ambao unafanya nini, una nguvu, ndio unaitwa nini? Unaitwa nguzo. Na upande wa msikiti ambao una nguvu ni hizo nguzo ambazo unazoziona. Kuna nguzo za kati, kuna nguzo za pembeni, maana yake ni sehemu ambayo inakuwa ina nguvu katika upande huo. Wa minhu, na kutokana na maana hiyo, kauluhu ta'ala, kuna kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema qala law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid. Ni surati Hud hiyo. Akasema mtume wa Allah, lau anna li bikum, lau kwamba mimi ingelikuwa nayo kwa ajili yenu nyinyi quwwatan, nguvu, au awi, au ikawa kwamba mimi ni mwenye kuegemea ila ruknin shadid, kuelekea katika nguzo ambayo ilikuwa yenye nguvu. Maana yake kwamba ingelikuwa na sehemu ambayo ya kuegemea basi asingelifika. Maneno hayo mitume wengi wameyasema, lakini vile vile Nabiiullah Lut aliyasema maneno hayo kuambia wale watu ambao walikuwa wanakusudia kutaka kuwafanyia maovu wale malaika ambao walikuwa wamekuja katika nyumba yake, na wao wakidhania kwamba ni watu. Kisa maarufu kenda katika surati Hudi, utakikuta kisa hicho na sura nyinginezo. Aya nambari 80. Kadhalika vile vile Nabiiullah Hudi na wengine. Wa qawluhu, na kauli yake, alislam, Uislam, wa huwa alistislamu lillahi ta'ala bitawhid, nayo ni kujisalimisha na kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bitauhidi, kwa kumpokesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ukamfanya Allah yeye peke yake ndo ambaye anafanya nini, anastahiki kuabudiwa. Yani Allah ukamfanya peke yake ndo ambaye anafanya nini, anastahiki kuabudiwa. Wal inqiyadu lahu, na kunyenyekea kwa ajili yake yeye, bitaa, kunyenyekea kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya utiifu. Wal inqiyadu lahu, na kunyenyekea kwa ajili yake yeye, bitaa, kwa kufanya nini, kwa kufanya utiifu. Wal khulus, na kutakasika, kwa maana kujitakasa na kuwa msafi. Wal bara'atu mina shirki, Na kujiweka mbali kutoka na shirki. Maanake walkhulusu min ashirki, na kujitakasa kutoka na shirki, walbaraatu min ashirki, na kujiweka mbali kutoka na shirki. Wa ahlihi, na wale watu wake. Kisha kumjua kwamba huyu ni mshirikina, basi ni vyema kwamba ukajiweka naye mbali, ukajiweka mbali naye. Walislamu, na Uislamu, huwa shartun, ni sharti, min shuruti alibadati, miongoni mwa sharti za ibada. Uislamu ni sharti miongoni mwa sharti za ibada. Fa idha lam yujadu alislam, basi itakapokuwa haukupatikana Uislamu, fala tanfa'u alibada, basi ibada haitoweza kuleta manufaa. Kafiri akaja akasema kwamba yeye anaingia katika nini? Anaingia katika msikiti na anafanya ibada. Anaingia msikitini na anafanya nini? Anafanya ibada, kwa maana anajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudia yeye Allah jalla jalaluhu, lakini Uislamu wake haujulikani, au kwamba yeye hajaslimu, si ibada zake hazitomletea manufaa yoyote yale, kwa sababu hapajapatikana Uislamu. Na Uislamu ni sharti miongoni mwa sharti za kusihi ibada, na wanasema wanachuoni wa usuli fiqh, idha intafa shartu intafa almashrut, sharti ikiondoka na kile kilichokuwa kimewekewa sharti kimefanya nini? Kimeondoka. Kwa hiyo ili pasihi ibada yako, basi lazima ipatikane sharti. Na sharti ni nini? Sharti ni Uislamu. Simefahamu? Sharti ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ukiondoka wa mtu, basi na ibada zake vile vile zinakuwa ni zenye kukataliwa, hazikubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote ambaye atakaye kuja na mambo ambayo yakatengua Uislamu wake, basi aelewe kwamba hapatokubaliwa kwake yeye matendo ambayo atakayokuwa anayafanya, hata kidai kwamba yeye ni Muislamu, lakini ikawa yale ambayo anawafanya yako kinyume na Uislamu, basi aelewe kwamba Uislamu wake utakubalika, yaani kwamba akaja na mambo ambayo yenye kuutengua Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni neema kubwa sana ambayo Allah alikuwa amekujalia wewe Muislamu. Kwa hiyo mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha waombee dua wazazi wako wawili ambao hao waliitunza neema hiyo wakati wewe ulipokuwa huna akili, mpaka ukapata akili na ukapata maarifa na ukaweza kupambanua hili ndilo hili silo. Basi ombee dua wazazi hao, kwa sababu hao ndio ambao walihakikisha ile neema ambayo Allah alikuleta nayo duniani ya kuwa wewe ni Muislamu, wao waliitunza wakahakikisha kwamba wakubakisha katika Uislamu. Kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya Uislamu. Sasa wanambadilisha mtu kumtoa katika Uislamu ni wazazi, ima wanampeleka katika Uyahudi, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Ima wanampeleka katika Uyahudi au Nasara au wanampeleka katika umajusi au katika mila nyinginezo ambazo zilikuwa sio mila ambazo alizokuwa ameziasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamtoa katika Uislamu. Sasa wazazi wako wamekulea katika mazingira ya Uislamu na wakahakikisha kwamba unabakia katika fitra hiyo hiyo. Ombee dua, si kwa maana labda walikuwa kamilifu, walikuwa kadha, lakini pamoja na mapungufu walikuwa nayo, lakini lengo kuu ambalo walikuwa wamekulea nalo bado wewe upo nalo, mpaka ukaweza kupata maarifa, ukaweza kujua Uislamu ambao ulikuwa sahihi. Allah awahifadhi wazazi wetu waliokuwa hai na awasamehe dhambi zao, na wale waliokuwa wamekufa vile vile Allah awarehemu na abadilishe makosa yao ayafanye kuwa katika mema yao. Fadalilu qaulu Allahi ta'ala, basi dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, wa man yabtaghi ghaira alislami dinan, na yoyote ambaye atakaye khitari, atakaye tafuta usiokuwa Uislamu ndiyo yeye akaufanya kuwa dini, falan yuqbala minhu, basi mtu huyo hatakubaliwa, kwa maana hapatokubaliwa kutoka kwake yeye. Wa huwa fil akhirati, Na yeye huyo akhira minal khasirina, atakuwa miongoni mwa wale ambao wenye kula hasara, kwa maana atakuwa katika watu ambao walikuwa wamekula hasara. Suratu Al-Imran aya nambari 85. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa raditu lakumul islam dinan, na nikaridhia mimi Uislamu kuwa ndio dini, na nikaridhia kwa ajili yenu nyinyi Uislamu kuwa ndio nini? Kuwa ndio dini. Suratul Maida aya nambari 3. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika ya dini mbele ya Allah ni Uislamu, hakika ya dini mbele ya Allah ni Uislamu. Suratul Imran aya nambari 19. Kwa hiyo aya zote hizi zinaonyesha kwamba Uislamu ndio dini ambayo ilikuwa sahihi na ndio dini ambayo ilikuwa ya sawa. Kwa hiyo mtu akaja na mila nyinginezo sio kwa mila ya Uislamu ambao aliokuwa amekuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapatokubaliwa kwake yeye. Sasa inakuwaje kwamba mtu anartadi, anaacha Uislamu, anakwenda katika mila nyinginezo? Ukiona hivyo kwamba huyo mtu tangu mwanzo hakuwa Muislamu. Ukiona kwamba mtu ameacha Uislamu akaenda katika mila nyingine, elewa tangu mwanzo mtu huyo alikuwa si Muislamu, bali alikuwa akiwadanganya watu tu. Lakini mtu ikiwa amezaliwa katika mishipa Uislamu hasa na akausoma Uislamu hasa, haiwezekani kabisa kuiacha dini ambayo ilikuwa sahihi akaenda katika dini ambazo zilikuwa zimefanya nini, zimezushwa na kutengenezwa na watu. Qauluhu, kauli yake mtunzi anasema, arkanul islami khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Walislamu yaqumu ala arkani khamsa, walislamu yaqumu ala arkani khamsa, na Uislamu unasimama katika nguzo tano. Na Allah muombe, yani muombe Allah subhanahu wa ta'ala asikuondoshe duniani isipokuwa akikuondosha duniani nguzo zote tano uwe ni mwenye kuzitekeleza. Wako ambao wameondoka duniani hawajatekeleza nguzo zote tano, wapo hao, lakini wewe muombe Allah akupe taufiki asikuondoshe duniani isipokuwa kwamba nguzo zote tano umezitekeleza. Shahada, Allah amekusaidia kwamba umekuja duniani hali ya kuwa kwamba ni Muislamu, akisha na wazazi wako wakakuendeleza mpaka ukafikia umri wa maarifa wa kupambanua kwamba bado wewe ni Muislamu. Lakini kadhalika vile vile Allah akakupa taufiki kwa unasimamisha swala, walillahi alhamd. Kadhalika nguzo ya tatu kutoa zaka. Zaka wa ambao walikuwa na uwezo, wale wanafanya biashara wanatoa zakatul mal, lakini vile vile Allah ameweka hata zaka ya kumaliza mwezi wa Ramadhani, zakatul fitr. Yani wewe ukaitoa ukakimbilia, umeingia katika mlango wa kuitekeleza zaka. Lakini nguzo ya nne kufunga mwezi wa Ramadhani, na nguzo ya tano kwenda kuhiji katika nyumba ya Al-Kaaba. Kwa hiyo hizi ni nguzo tano ambazo Muislamu anatakana kwamba umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asikuondoshe duniani isipokuwa kwamba wewe hali uwe umekwisha kuzitekeleza nguzo hizo. Na ukiona katika darsa watu wanasomeshana tauhidi, aqida, basi elewa kwamba wao wanasomeshana nguzo ya kwanza, shahadatu la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah. Kutubu tauhidi wa kutubu la aqida vyote vinafungamana na nguzo ya kwanza ya Uislamu, na nguzo hiyo maana yake ndio ina maelezo marefu sana. Kadhalika ukiona watu wanasomeshana swala, elewa kwamba hawa wanasomeshana nguzo ya pili ya Uislamu, ambayo kuna vitabu vingi, swala imeelezwa kwa upana wake. Kadhalika ukiona watu wanasomeshana zaka, ujue kwamba wanasomeshana nguzo ya ngapi? Ya tatu ya Uislamu. Na ukiona kwamba watu wanasoma kitabu siyam, kitabu kinafungamana na funga, elewa kwamba wanasoma nguzo ya ngapi? Ya nne katika nguzo za Uislamu. Kadhalika vile vile ukiona watu wanasomeshana masala ya hija, basi elewa kwamba wao wanasomeshana nguzo ya ngapi? Ya tano. Kwa hiyo Uislamu umechukuliwa na nini? Umechukuliwa na nguzo hizi tano. Sasa kuchambuliwa na watu wakafahamishwa, wakaelezwa mpaka wakaweza kufahamu, ndio wewe unatakana kwamba uhakikishe unakaa katika Njia ambayo ilikuwa sawa na katika utaratibu ambao ulikuwa sawa kielimu, ili ufikie kuweza kuyafahamu katika misingi yake ambayo aliyasisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo anasema walislamu yaqumu ala arkani khamsa, na Uislamu unasimama juu ya nguzo tano. Bayanaha an-nabiyyu, amezibainisha hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari, katika hadithi ambayo ameisimulia al-Imam al-Bukhari. Ukienda katika sahihi al-Bukhari utakuta hadithi nambari 7. Wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi ni 16, min hadithi Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadatin an la ilaha illa Allah, shahadatin an la ilaha illa Allah, yani shahadati ichukue kasra, manake bunia alislamu ala shahadati an la ilaha illa Allah. Asema shahadati an la ilaha illa Allah, kwanza kushuhudia ya kwamba hapana mola hapasikuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Kushuhudia hivyo. Kadhalika nguzo ya pili, wa iqami sala, kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa haji albayt, na kuhiji katika nyumba ya Kaaba, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Qala Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Ali al-Yamani al-Wasabi, amesema Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Ali al-Yamani al-Wasabi rahimahullahu ta'ala fi qawl al-mufid fi adillati at-tauhid. Huyu ni katika maulama ambao walikuwa katika nchi ya Yemen, ni wamelazimiana na Sheikh Muqbil katika uhai, na ni katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil ambao kwamba wameibuka kawa ni maulama wakubwa sana. Amesema katika kitabu chake hicho Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid, ambacho kitabu kiliingia katika miji hii kwa wingi sana. Kuna kile chenyewe ambacho Qawl Mufid fi Adillati at-Tauhid, akisha vile vile na mukhtasar pia kitabu hicho kulikuwa kiko, simefahamu. Yani viliingia katika miji hii vitabu hivyo na vikasomeshwa katika misikiti, katika marakizi na katika sehemu nyinginezo. Kitabu Tauhid, na walillahi alhamdu, amekiandika, amejitahidi kwamba kukiandika, kukusanya dalili kwa wingi sana katika kitabu hicho. Allah mlipe kheri, na ameandika vitabu vingi shekhe huyo. Anasema tanbihi taqdimu alhajj, na huyu sio yule an-Najdi Muhammad ibn Abdul Wahhab, sio yule an-Najdi ambaye kwamba alikuwa huko Saudia, huyo ambaye watu wanasema kwamba mawahabi wale. Huyu ni jina tu, Muhammad ibn Abdul Wahhab ni jina, lakini yule ambaye alim katika maulama waliokuwa katika miji ya Saudia ambaye amefanya kazi kubwa ya kueneza tauhidi na ikawa ameandika vitabu vingi sana, yule An-Najdi, kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Taimi An-Najdi ni wawili tofauti, majina tu yanakurubiana yanafanana, lakini kwamba ni watu wawili tofauti. Na watu wasome kiuhalisia. Mtu anapokaa darasani akasoma dini na akaisoma katika misingi yake, basi zile shubhat na yale maneno na akwali za watu wa bid'a na watu ambao almunharifun walikuwa wamepinda, unakuwa unabainikiwa nazo na unakuwa wala hazikushughulishi, kwa sababu tayari unajua kwamba hizi ni kauli za watu ambao walikuwa wamepinda, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na dini, unasoma dini. Kwa hiyo ukiwa unasoma dini hasa na ikawa unaifuatilia kiusahihi kabisa, tayari unajua kwamba kuna kauli za watu ambao walikuwa wamepinda, na hizo kauli lazima zije, kwa sababu ndio majaribio yenyewe ambayo yalikuwa yapo katika ulimwengu. Lazima kwamba yaje hizo kauli za watu ambao walikuwa wamepinda, za watu wa bid'a, za watu ambao almunharifun, Ili kwamba wewe uweze kuihami dini ya Allah katika misingi yake iliyo sahihi. Na Allah amekuteua wewe usome dini yake, kisha kuisoma uisimamie dini yake katika misingi iliyokuwa ya sawa, ili ukifika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tayari kwamba wewe ni katika wale ambao Allah alikuwa amewatumia katika dini yake kwa njia ambayo ilikuwa sahihi. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo watu ambao walikuja na mambo ya batil, walikuja na mambo ambayo walikuwa sio, hawa wapo na haitowezekana kuwa hawasikuwepo, kwa sababu wao tayari wamechezewa na shetani, wakapotoshwa na shetani. Kwa hiyo Ibilisi yupo na jeshi lake lipo na anaendelea na upotoshaji wake. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wamepinda, watu ambao walikuwa wamekuja na mambo ambayo walikuwa sio aliyoasisi Bwana Mtume sasa, hawa wapo. Sasa wewe ni juu yako Muislamu kusoma Uislamu kisawasawa, kufahamu Uislamu kisawasawa, na baada hapo sasa kuusimamia Uislamu, kuhakikisha kwamba Uislamu huu kizazi kitakachokuja hakiingizwi katika fikra ambazo zilikuwa potofu, katika mambo ambayo yalikuwa sio, ili ukifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uwe tayari umefanya sababu ya kumhami yeye Allah, kuihami dini yake na kumhami mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tanbihu, uzinduzi, au tunasema tanbihi kwa sababu hata Kiswahili wamechukua tamko hilo wakaliweka hivyo hivyo kwamba tanbihi tanbihi, unaandikiwa pale tanbihi. Kwa hiyo ikiambiwa tanbihi maana yake kwamba kuna kitu ambacho cha kuzindua katika jambo fulani. Anasema taqdimu alhajj ala sawm, jambo la kutangulizwa hija juu ya funga huwa almuttafaqun alayhi. Maana hadithi iliyokuja ikaelezea kwamba kutangulizwa hija juu ya funga, maana hija ikaja mwanzo na kisha ikatangulizwa funga. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, ndio hadithi ambayo ilikuwa muttafaqun alayhi kwa daraja ya mwanzo katika zile daraja saba, inda al-Bukhari wa Muslim, mbele ya masimulizi ya Bukhari na Muslim. Wa amma taqdimu as-sawm ala al-hajj, ama kutangulizwa funga kisha ndio ikafuata hija, fa huwa ihda riwayatay Muslim, hiyo ni moja katika riwaya mbili za Imam Muslim. Riwaya moja ni ile ambayo ilikuwa muttafaqun alayhi. Kwa hiyo ukisoma hadithi tuliyosoma juu hapo, wa hajjul baiti, na kuhiji nyumba ya Al-Kaaba, ambayo sisi tushazoea kwamba ni nguzo ya tano, lakini hapo imetajwa kuwa ni nguzo ya nne, kisha baadaye ndio ikaja saumu Ramadhan. Sisi tumefahamu. Nasema hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Lakini haya hutaweza kuyafahamu isipokuwa kufanya kusoma. Kusoma ndio ambayo utaweza kuyafahamu haya, lakini bila kusoma hutaweza kufanya nini? Kuweza kuyafahamu haya. Sasa mwingine anaweza akasema kwamba ina maana kwamba ni nguzo ya nne. Kwa hadithi hii imetajwa hija kuwa ni nguzo ya ngapi? Ya nne, lakini kwamba inaeleweka kwamba ni nguzo ya tano. Tumefahamu? Inaeleweka kwamba ni nguzo ya tano. Lakini hadithi hii ukitaja kwamba kwanza kuna kushuhudia shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa itai zaka wa hajjul baiti, tunaruhusika kusema hivyo, kisha wasomi Ramadhani. Tumefahamu? Lakini hadithi nyingine iliyokuwa imetanguliza funga kisha ndio ikaja kutaja hija ni moja katika riwaya za al-Imamu Muslim. Haya ni masala ambayo ya elimu, na mtu ukiwa maana yake unasoma ndio unabainikiwa na hayo. Anasema waqala ahlul ilm, na wakasema ahlul ilm fi sharhi hadha alhadith, katika kusherehesha hadithi hii, fi hadha alhadith aljalil, katika hadithi hii ambayo ilikuwa tukufu, shabaha an-nabiy, ameshabihisha, maana yake ndani ya hadithi hii ambayo ilikuwa tukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabihisha alislam, Uislam bibina'in, kwa jengo muhkam ambalo lilikuwa limejengwa vizuri kabisa. Muhkam maana yake kitu kilichokuwa kimetengenezwa vizuri, kimekaa kwa ihkam, kwa mpangilio ambao ulikuwa mzuri sana. Washabaha arkanahu alkhamsa, na akazishabihisha zile nguzo zake tano, biqawaida thabitatin, kwa zile nguzo ambazo kwa zimethibiti, muhkama, ambazo vile vile zimekaa kwa ihkam, kwa hikma ambayo ilikuwa kubwa, zimepangilizika nguzo hizo. Hamilatin, tena zenye kubeba, lidhalika albunyan, zenye kubeba hilo jengo. Kwa maana hizo nguzo ni zenye kubeba hilo jengo na likalifanya hilo jengo likawa ni madhubuti. Fala yathbutu albunyan biduniha, hapa haitowezekana kuthibiti jengo kinyume na nguzo hizo.
Ili jengo lisimame imara, liwe madhubuti, ni lazima hizo nguzo zipatikane. Wa baqiyatu khisali alislam katatimati albunyan, na baki ya mambo ya Uislamu ni nini? Ni kama vikamilifu au kikamilifu cha kukamilisha lile jengo. Yani baki ya mambo mengine ambayo ukiyatoa sio kwa nguzo hizo za Uislamu, baki mambo mengine ni katika ukamilifu kukamilisha lile jengo lenyewe ambalo ni Uislamu. Qauluhu, kauli yake, ahaduha, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu, kushuhudia kwamba pana mola pasipo kwa haki isipokuwa Allah peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, wa anna Muhammadan rasulullah. Anasema yani anakusudia ahada tilka al-arkan al-islam, moja katika nguzo hizo za Uislamu. Wa maana shahadati, na maana ya kushuhudia an la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Wa ghairu Allah, na si kwa Allah, inaubida, ikiwa ameabudiwa au anaabudiwa, fa bibatil, basi huyo anaabudiwa kwa batil, haabudiwi katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Ikiwa maana yake anaabudiwa, basi anaabudiwa kwa nini? Kwa batil. Haabudiwi kwa njia ambayo ilikuwa nini? Njia ambayo ilikuwa ya sawa, atakuwa anaabudiwa kwa batil. Kwa hiyo cha muhimu ni kuhakikisha na kuzingatia kwamba wewe ibada zako unazielekeza kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa unazielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi sana umpokeshe kikweli kweli Allah. Lakini vile vile usikubali pakapatikana mwanya wa kushirikishwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali jambo hilo. Ikawa kwamba kuna watu wanamshirikisha Allah au kwamba yale ya Allah watu wanayabadilisha, kisha na wewe ukawa ni mkali katika kuyatetea. La, usikubaliane na hayo, bali hebu zingatia kwamba kweli haya ndio aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya sio. Kwa hiyo wewe sasa unatakana uwe mkali dhidi ya wale watu ambao wanaleta mambo ambayo kwa sio alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa kile wanakitaja ulama, kama ukienda katika kitabu Talbisi Iblis cha al-Imam Ibn Jauzi, kuna mti mmoja ulikuwa ukiabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kisa hichi kimetajwa katika kitabu Madakhilu Shaitan, kitabu hicho, kwamba kulikuwa kuna mti katika kiambo fulani ukiabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mti huo. Sasa huo mti watu wanakwenda wanafanya ibada pale. Kuna mmoja yeye alikuwa na tauhidi, akasema lazima mti huu mimi nikaukate. Akachukua mapanga yake na kisu chake na miundi yake, mnaita miundi au nini? Miundo nini ile mfumo lopinda inaitwa nini? Mundo au mundi? Na mundo, mndo, mndo. Simefahamu. Akachukua yale akenda lengo kutaka kukata. Sasa Ibilisi kashawapoteza wengi, shetani kashawapoteza wengi kwa kupitia mti ule. Basi kufika njiani akaona huyu sitoweza mimi kumdhibiti. Kwa hiyo akajigeuza akaja katika sura ya kibinadamu Ibilisi. Kuja pale akamwambia, he, unakwenda wapi? Akamwambia mimi nataka kukata ule mti kwa sababu unaabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, he, ikiwa wewe huabudii wengine wanaabudia, inakushughulisha nini? Unapata tabu ya nini? Wewe unamwabudia Mola wako, basi wewe endelea kumwabudia Mola wako na wana ibada zao achilie. Akamwambia hapana, lazima huu mti ni ukate kwa sababu anashirikishwa Allah katika mti huu. Nataka ning'oe hii fitna. Basi akamwambia using'oe, akamrairai, lakini jamaa bado ameshikilia msimamo wake. Sasa mpaka akaja kumtajia pesa. Na pesa ni fitna. Ittaqu dunya wattaqu nisaa, dunia iliyozungumzwa pale ni pesa, mali hizo. Basi akaanza kulainika, akamwambia bana, wewe walaka dinarani, na wewe una dinari mbili, utapata dinari mbili. Dinari hizo mtazipataje? Moja katika riwaya akamwambia kwamba ukirudi nyumbani kwako utazikuta katika wisada wako, mto wako, kwamba atakuwa tayari ushakuletea.
Ambayo riwaya hiyo baadhi ya maulama wanasema kwamba ni dhaifu, lakini riwaya nyingine akaambia kwamba mimi nitakuletea dinari hizo, na riwaya nyingine kwamba alimpa hizo dinari. Tumefahamu, alimpa dinari zile. Kwa hiyo zile dinari sasa akaondoka nazo dinari mbili, akaondoka nazo akaenda kuziweka katika mto wake mwenyewe. Asubuhi akashapata chai, kwa sisi tunasema boflo hizo, na mtu kashapata matumizi, ona da, hii kweli imekaa vizuri. Basi kuziweka katika mto, kuamka asubuhi zile dinari zishayayuka, hazipo. Do, akachukua mapanga yake akasema lazima nikaukate ule mti, kwa sababu unaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamkuta tena yule Ibilisi, shetani alayhi la'natu min Allah, njiani. Akamwambia, wewe unakwenda wapi? Nakwenda kukata mti, kwa sababu zile dinari sikuziona tena. Akamwambia mti ukati, na akamkabasa mpaka akahisi ubaridi ubaridi, yani akamkabasa katika shingo mpaka akahisi ubaridi ubaridi kama mtu anataka kukata roho. Akamwachilia, akamwambia, unajua mimi nani? Mimi ndo yule ambaye nilokuja jana nikakurairai, ikawa kwamba sikuweza kuzuia moja kwa moja mpaka kwa kukurairai, kwa kushawishi, kwa sababu ulikuwa na nguvu kweli ya kitauhidi, kwamba ile nguvu yako ya jana ile ilikuwa kweli kwa ajili ya Allah, lakini hii nguvu yako ya leo ilikuwa ni hasira za kukosa dinari. Simefahamu? Kwa hiyo hakuna takwa ya Allah hata kidogo, bali umeichukua mpaka kwa sababu umekosa dinari, ndio akasalitishiwa naye nani? Shetani. Sasa tunaposimamia dini ya Allah, maana yake kwamba tusimamie kisawasawa kwa kuisoma kwanza dini ya Allah, kwamba huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye kwamba kusimamia na kuhakikisha kwamba wewe umesimamia imara. La takhafu laumata laim, usiogope lawama za wenye kulaumu, kwa sababu mkutano wako wewe na huyo anakulaumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkifika mbele ya Allah. Na shetani siku zote yeye anawaita watu wake liyakunu min ashabi sa'ir, ili wakawe katika watu wa motoni. Kwa hiyo lazima wewe ujue haya mawimbi ya dunia na hizi hali ambazo za dunia, kwamba ipi njia ambayo ilikuwa sahihi ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha shikamana nayo hiyo na endelea nayo ili uwe katika pahala ambapo alipokuwa salama. Basi yule ikawa kwamba ile nafsi yake ya kwenda kukata mti mara pili ilikuwa si kwa ajili ya Allah, ilikuwa kwa sababu ya kukosa nini? Zile dinari. Naam. Fadalilu qawluhu ta'ala, dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika, imekuwa hayo, bi anna Allah huwa alhaq, kwa sababu Allah yeye ndio wa haki, kwa maana Allah yeye ndio ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki. Wa anna ma yad'una min duni, na kwa hakika yale ambayo wao wanayoyaomba kinyume na Allah au wanayoabudu kinyume na Allah. Yad'una maana yake kuomba, lakini hapo wanatafsiri ahlul ilmi ikiwemo al-Alama Ibn Kathir na wengineo kwamba yad'una bimaana yaabuduna min dunihi, wanaoabudia kinyume chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa al-batil, ni mambo ambayo kwa batil. Wa anna Allah, na kwa hakika Allah huwa al-aliyu, yeye ni mtukufu tena aliko juu, al-kabir, tena yeye Allah ni mkubwa, hakuna ambaye anamzidi Allah kwa ukubwa, yeye Allah ni mkubwa, kama ilivyokuja katika suratul Hajj aya nambari 62, kadhalika suratul Luqman aya nambari 30. Qala Ibn Kathir, amesema al-Imam Ibn Kathir fi tafsirihi, katika tafsiri yake, inma yudhhiru lakum ayatihi, kwa hakika si vinginevyo Allah anakudhihirishieni aya zake. Yudhhiru lakum, sio yadhhar, yudhhiru lakum ayatihi, kwa hakika Allah anakudhihirishieni aya zake, litastadillu biha, ili mupate kutolea dalili juu ya aya hizo, ala annahu alhaq, kwamba yeye Allah ni wa haki, ay almawjudu alhaq, kwamba yeye Allah yupo tena ni wa haki. Allah yeye yupo tena ni wa haki. Wengine wanaangalia matukio yanayotokea duniani, matukio tofauti tofauti, wanasema kwa matukio haya, huu ulimwengu ni nature, kwa nini Waislamu wanadhalilishwa, Waislamu wa Palestina wanadhalilishwa, Waislamu sijui wa wapi wanadhalilishwa, kwa nini Allah asiwanusuru? Allah ndo ameweka mpango wake huko hivyo.
Mpango wake upo kudhalilishwa? Sio mpango wake wa kudhalilishwa, kwamba hii dunia ni sehemu ya mitihani, tumefahamu, lakini kwamba Allah ameweka mitihani hiyo. Mtu anapokuwa anadhulumiwa basi anatakana ajikomboe. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Masahaba walikuwa wakidhalilishwa sana pale Maka, tumefahamu. Kwa hiyo wakawa wanamtaka ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam wapigane na makafiri wale, lakini wakawa hawajapewa ruhusa. Mpaka walipopewa ruhusa ndio Allah anasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wameruhusiwa wale ambao wanapambana wanapigana katika njia ya Allah kwamba wapigane sasa, na kwa hakika Allah juu ya kuwa nusuru wao ni mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Allah ameweka mambo hayo, na ndio maana tukasema kwamba hawa watu wa bid'a, watu almunharifun, waliokuwa wamepinda, walioacha njia ambayo walikuja nayo Bwana Mtume sasa, hawa lazima kuwepo. Sasa wewe ambao ulikuwa umesoma dini ya haki, ndiyo unatakana kwamba wewe upambane mpaka uhakikishe kwamba watu wanafahamu manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafahamu itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unahesabika upo katika jihad, upo katika kupambania tamko la Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ilahu al-haq, tena yeye Allah ndio muabudiwa wa haki. Wa anna kulla ma siwahu batilun, na kila ambacho asiyekuwa yeye Allah basi hicho ni batil. Fa innahu al-ghaniyu amma siwahu, na kwake Allah ni mkwasi kutokana na vinginevyo sio kwa yeye. Wa kullu shay'in faqirun ila Allah, na kila kitu ni chenye kumhitajia Allah. Na Allah amesema antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafakiri mnamhitajia Allah, kwa maana ni wenye kumhitajia Allah. Hata kama ikiwa Allah amekufungulia mali, amekupa mali nyingi, bado unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya wakati mtu kuwa yeye maskini anamwomba Allah, akamuelekea Allah, basi ni kheri kwake yeye, kwa sababu baadhi ya wakati mtu inawezekana akaja kufunguliwa mali nyingi sana akamsahau Allah kabisa, swala zikawa hazipatikani, na mambo mengineyo ya khairati yakawa hayapatikani, ikawa ameshughulishwa na mali, kushughulishwa ambako kwa kubwa kabisa. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mtu ukiomba mali, basi muombe mali ambayo ni kheri na dini yako na dunia yako na akhira yako. Sio kwamba mtu hataki mali, hakuna ambaye alikuwa hataki mali hapa. Kama tukiulizana, kuna hata mmoja alikuwa hataki mali, lakini mali gani? Omba mali ambayo ni kheri, hata kama mabilioni ya mapesa, muombe Allah kama ndo shida yako, mwambie Allah, nijalie mimi nipate milioni 900 zenye kheri na dini yangu na dunia yangu na akhira yangu. Muombe Allah. Wengine sasa milioni 900, kwani hawezi Allah kupa? Anaweza kukupa, kwa nini asikupe? Na zaidi ya hizo, ya Allah ni mkwasi. Yaani hao ambao uliona wewe matajiri, uliona kwamba umepewa mali, nani aliwapa? Kawapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe muombe Allah kisha fanya sababu, kwa sababu ndipo alivyoweka Allah utaratibu. Tunafahamu? Sio kwamba unamuomba Allah kisha baadaye umekaa nyumbani, yaani ufanye sababu kwamba Allah ataleta. Sio utaratibu ambao aliuweka kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya sababu ya kutoka, nenda katika pirika zako, na watu baadaye wanakuja kuona tu kwamba wewe ushakuwa tajiri, ushakuwa bilionea. Yule kafunguliwa bana, yule hivi, kumbe ulihangaika. Katika hao wafanyabiashara unakuta kwamba ana pesa nyingi sana, hakuna hata mmoja alikuwa hajahangaika. Ukimfuata kila mmoja, ukimuuliza story yake, atakwambia mimi nimeanza na biashara ya njugu, mimi nimeanza biashara ya vyungu, mimi nimeanza biashara hii. Mwingine yeye kagaiwa tu na mjomba wake 5,000. 5,000 hiyo akaona mimi 5,000 hii wacha nikanunue kitu fulani, akanunua akazalisha, baadaye ka 10,000 akazalisha, ka 15,000 akazalisha, ka 20 akazalisha, ka wewe jiulize hizo 5,000 ushazipata ngapi? Mbona hujazalisha? Sasa walipitia hali ngumu sana. Allah akawafungulia akawapa mali nyingi sana. Sasa hivi imekuwa kwamba ni mabilionea ya watu ambao wana pesa nyingi sana. Sasa na wewe muombe Allah akufungulie, lakini kukufungulia huko kuwe kuna kheri na dini na dunia na akhera, iwe ni sababu ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hakuna jambo ambalo lilikuwa la kheri ikiwa kwamba Allah amekupa taufiki ya kuifahamu dini na kisha akakufungulia kipato, na kipato hicho kwa unakitumia katika dini. Hiyo ni khairi ambayo Allah amekufungulia. Na wapo watu hao duniani, wapo watu hao duniani ambao Allah amewafungulia katika upande huu, na kwa sababu wao wenyewe wanajielekeza kwa Allah kila siku, na hakuna kitu ambacho kinachomfanya mja afunguliwe sana kuliko jambo la kutoa sadaka. Kuwa na kawaida ya kutoa sadaka kwa wingi, yani toa panapohitajika na ambapo alipokuwa hata kwamba unaona kwamba hapa sijaambiwa mimi nitoe, lakini acha nitoe. Siku unatoa sadaka, sadaka zinakufanya mtu awe katika pahala ambapo kwa pakubwa sana. Na ndio ukisoma sira maswahaba, ukisoma sira matabiina, unakuta kwamba alifanikiwa katika upande huo. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka taala. Naam. Nasema lianna kulla, anasema fa innahu alghaniyu amma siwahu, kwa hakika ya Allah ni mkwasi amma siwahu, kwa maana si kwa yeye, manake Allah amejitoshelezesha na si kwa yeye, kwa maana hamhitaji mwingine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu shay'in, na kila kitu, faqirun ilayhi, ni chenye kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna kulla ma fi samawati wal ard, kwa hakika vyote vilivyokuwa katika mbingu saba, wal ardhi, na ardhi, aljamiu, vyote, khalquhu wa abiduhu, ni viumbe vyake na nini, watumwa wake, vyote ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqdiru ahadun minhum, haiwezekani yoyote yule, maana hana uwezo yoyote yule au hawezi yoyote yule miongoni mwao, ala tahriki dharra, kutikisa kile kitu ambacho kwa kidogo, yani atom au kitu kidogo kukitikisa hawezi, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Manake hata kutikisa ule mkono wake mja, basi Allah akisema kwamba stop, ule mkono hawezi kutikisika. Wangapi humu mikono yao imeparalyze, kwa sababu Allah ndo kashakadiria mikono yao iwe vile. Simefahamu? Kwa sababu lau kwamba Allah asingetaka isingekuwa vile. Kwa Allah ndo kashataka hiyo hivyo, kwa wajaribu waja wake katika mazingira hayo. Hakuna mwingine atakayeweza kurejesha. Wengine Allah amewakosesha kuzungumza maneno, amewafanya kwa bubu. Hakuna mwingine atakayeweza kumfanya mtu akazungumza. Si kwamba kuwa yeye ni hodari sana au mjanja sana au ana mbinu sana, la, sio hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilokuwa haliwezekani isipokuwa kwa nini? Isipokuwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ijtamaa kullu ahli al-ardhi, lau kwamba watakusanyika watu wote wa ardhi, ala an yakhluqu dhubaban la'ajizu an dhalika, lau kwamba watakusanyika watu wote juu ya kuumba nzi, dhubab, nzi, la'ajizu an dhalika, basi wao watashindwa. Kadhalika vile vile inasoma la'ajazu an dhalika kutoa fatha, yani kwamba kutoa dhammi la'ajazu an dhalika, jim kutoa fatha, lakini vile vile kusoma kutoa kasra an dhalika, kuhusiana na jambo hili, kwa maana atakuwa ni wenye kufanya nini? Wenye kushindwa. Tamko hilo maana yake ajaza na ajiza linafanana na halaka, yahliku au yahlaku, zote zinakubali. Kwa hiyo nzi ambaye nzi ni maarufu sisi tunamjua, basi ingeshindwa, usingeweza. Umefahamu? Ingeshindwa, usingeweza kufanya nini? Kumuumba nzi. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, basi tambua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola hapa siku mdoko wake isipokuwa Allah. Suratu Muhammad aya nambari 19. Falwajibu ala kulli muslim, basi jambo lilokuwa la wajibu juu ya kila Muislamu, an ya'rifa, kutambua, wa ya'lam, na kujua maana hadhihi alkalima, maana ya neno hili la ilaha illa Allah. Kadhalika vile vile wa shurutaha, na kujua sharti zake, wa nawaqidaha, na kujua vitenguzi vyake. Leo Waislamu wengi hawajui maana ya tamko la ilaha illa Allah, na wao ni Waislamu, wala hawajui sharti zake ni zipi, Wala hawajui vitenguzi vyake ni vipi, ambao huu unakuwa ni msiba mkubwa sana, kwa sababu wewe Muislamu inakuwaje hujui tamko ambalo kwa tamko hilo ndiyo asiyekuwa Muislamu yeye ndo anaingia katika Uislamu. Sasa vipi wewe Muislamu hulijui tamko, maana tamko hilo? Na vipi wewe Muislamu hujui sharti zake tamko hilo? Na vipi wewe Muislamu hujui nawaqidhu zake tamko hilo? Kwa hiyo ni muhimu sana Muislamu kusoma. Wa fi hadhihi kalima, na katika tamko hili yujadu tauhidul uluhiyya, panapatikana tauhidi ya kumpokesha Allah katika ibada. Wa huwa ifradu Allahi azza wa jalla, nao ni kumpokesha Allah azza wa jalla fi af'ali al-ibad, katika vitendo vya waja. Wa maanahu, na maana yake sarfu jamii anwa'i al-ibadati, ni kuvigeuza vitendo vyote au kugeuza aina zote za ibada. Min dhabhin, kutokea katika jambo la kuchinja, mtu akichinja achinje kwa ajili ya Allah. Wa nadhiri, na kuweka nadhiri, aike nadhiri kwa ajili ya Allah. Wa duai, na kiomba dua muombe Allah. Wa tawakkuli, na akitegemea mtegemee Allah. Wa khawfin, na vile vile hofu, yani hofu mtu amhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajain, na vile vile jambo la kutaraja mtarajie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inabatin, na kunyenyekea na kujitupa, ajitupe kwa Allah, nyenyekee kwa Allah. Wa raghabatin, na mapenzi, akipenda apende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unampenda mtu mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahbatin, na vile vile kuogopa au kutishika, basi mtu atishike kutoka na adhabu za Allah. Wa khashiyatin, na kunyenyekea, hofu ambayo inaambatana na elimu, basi amwogope Allah. Wa ghairi dhalika, na mengineyo, min anwa'i al-ibadat, katika aina za ibada, lillahi wahdahu, hizo azibadilishe zote, aziondoshe kuzifanya kwa viumbe, azifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, ambaye hana mshirika mwingine. Yeye kwa pengine ana mamlaka, ana nguvu sehemu fulani, kutokana na kibri na kutokana na kutokumwelewa Allah, basi mpaka anafikia kwa mpenzi wake, unajua mimi nani wewe, takuweka ndani siku kadha na kadha, mfano wa maneno kama haya. Sasa hayo ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba huyu mtu ana nini, ana kibri, yanaonyesha kwamba huyu mtu amechezewa na shetani alaihi laanatu min Allah. Kuna mmoja yeye amepita na gari yake njiani, kuna mtu tu maskini kwa kawaida tu akaisimamisha ile gari. Mheshimiwa fulani amesimamisha ile gari, gari kasimama. Baada ya kusimama, yule jamaa akafungua mlango akaingia ndani, akaisha hata kumwambia kitu, alimsalimia tu salamu alaykum, akisha hata kumwambia, hakumwambia kitu. Yule akaona aondoshe gari, lakini kwenda mbele akamuuliza, lakini unanijua mimi nani? Akamwambia wewe ndio Mungu mwenyewe au sio? Ah, usifikie huko. Akamwambia usifikie huko. Basi bwana, unafika unaenda wapi? Anakwenda sehemu fulani. Sio unafahamu? Basi tamko hilo likamrejesha katika usawa. Baada ya kumwambia wewe si ndio Mungu mwenyewe au sio? Likamrejesha katika usawa kwa du kweli. Yaani hichi kibri ni jambo ambalo kwa sila sawa. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba asiwe na mambo hayo, bali Allah peke yake ndio mwenye kila kitu. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu Allaha, na muabudieni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe yeye na chochote kile. Suratu Nisa nambari 36. Waqala Ta'ala, na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka, na amekwisha kuhukumu Mola wako. Na wana tafsiri wanachuoni nasema qadha, wako ambao waliotafsiri amara rabbuka, wakatafsiri hivyo, na wako waliotafsiri kwamba hakama rabbuka, na wako waliotafsiri ausa rabbuka, yani ameamrisha Mola wako na amekwisha kuamrisha Mola wako ya kwamba msimwabudie isipokuwa yeye, na amekwisha kuhukumu Mola wako ya kwamba msimwabudie isipokuwa yeye, na amekwisha kuhusia Mola wako ya kwamba msimwabudie isipokuwa yeye. Zote maana ambazo wanachuoni wametafsiri. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amehukumu Mola wako au ameamrisha Mola wako na amekwisha kuhusia Mola wako kwamba msimwabudie isipokuwa yeye. Suratu Isra aya nambari 23.
Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa, na wala sikuumba majini wal insa na binadamu illa liya'budun, isipokuwa pate kuniabudia mimi. Allah anasema hivi, hakuumba majini na binadamu isipokuwa pate kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na viumbe ambao waliumbwa mwanzoni mwanzoni ni majini, baina majini na binadamu. Majini wameumbwa mwanzo kuliko binadamu. Binadamu amekuwa ni kiumbe wa mwisho kabisa kuja katika ulimwengu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah anasema hivyo katika Qur'an kwamba mwanadamu hakuwa ni kitu ambacho chenye kutajwa katika ulimwengu. Ulimwengu umeumbwa, hata sisimizi amemtangulia mwanadamu. Tumefahamu? Wewe mtaje kiumbe yote basi amemtangulia mwanadamu. Hakuwa ni kiumbe mwenye kutajwa katika ulimwengu huu mwanadamu. Lakini yeye alivyoumba sasa ndo akafanywa kwa ni khalifa. Hivi ndivyo ilivyo kiongozi siku zote sehemu anaingia mwisho. Anaongoza jambo yani, anakuwa anaingia mwisho. Tumefahamu? Yaani wewe angalia katika sehemu na ambapo kwamba inatekana kwamba muingie mapema, mjitayarishe, hata kiongozi akiingia basi hafla inaanza, sababu ni kwa mwisho kuingia. Kwa hiyo mwanadamu ni khalifa, ni kiongozi. Kwa hiyo ndo ameletwa mwisho, kila kitu kashaandaliwa, kashaekewa sawa. Tumefahamu? Hata khatibu ya Ijumaa anaingia mwisho. Usione kuna watu wengine wamepinda pinda tu kwamba khatibu anatoa hutuba na wao ndo anaingia msikitini. Lakini hasa ilivyokuwa inatakikana kwamba kila mtu aingie mapema, akiingia khatibu watu wote washaingia msikitini. Sijui umefahamu? Kwa sababu yeye ndo analiongoza ile jambo kwa siku ile, yeye ndio kiongozi. Sasa mwanadamu ni kiumbe ambaye Mungu wa mwisho. Majini waliletwa, wakafanya ufisadi, wakamwaga damu, baadaye Allah akawaangamiza. Umefahamu? Akawaangamiza, akabakishwa Ibilisi alayhi la'natu min Allah. Na kisa chake ni kirefu sana. Sasa mwanadamu yeye ndo alikuwa khalifa, na mwanadamu amepewa utukufu. Mwanadamu akifanyia kazi amri za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ambaye atakayeweza kumshughulisha yoyote awe atakavyokuwa. Hakuna kiumbe atakayemshughulisha yoyote, sio jini, sio yoyote, lakini asimame kisawasawa katika kutekeleza amri za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kusimamia yale ambayo ya Allah. Hao majini wenyewe wanamuogopa mwanadamu, hao majini wenyewe wanamuogopa mwanadamu, lakini mwanadamu kwa kuacha maagizo ya Mola wake, kwa kuacha amri za Mola wake, ndio majini sasa imekuwa wamewatawala wale makhalifa wao. Hivyo ndivyo ilivyo kwamba khalifa anaongoza nchi, ikiwa kwamba yeye hatosimama kisawasawa, basi wale wanaotawaliwa watauchukua ule utawala. Hata ndani ya nyumba vile vile, mwanamume ndo alofanywa kwa ni kiongozi, lakini mwanamume akiwa hakusimama kisawasawa katika vile anavyotakikana, katika yale ambayo anatakiwa ayasimamie, basi mwanamke atachukua nyumba, ndo atakuwa anaongoza yeye, na mambo atakwenda varange varange, yani hatakwenda sawa sawa, kwa sababu tayari yule mwanamume hakusimama vile ambavyo anavyotakiwa. Hiyo ni Suratu Dhariyat ya nambari 56. Wa maana na maana wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai, maana yake la matbu'a bihaqqin illa Rasulullah, hakuna kufuatwa kwa haki, kufuatwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo ambaye anastahili afuatwe. Wa ghairu rasulillahi, na si kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, initubia fima la dalila alayhi, ikiwa atafuatwa katika jambo ambalo hakuna dalili, faqad tubia bibatil, basi huyo anakuwa amefuatwa kwa batil. Asiyekuwa mtume wa Allah akifuatwa katika jambo, jambo hilo likiangaliwa hakuna dalili, basi huyo anakuwa amefuatwa kwa nini? Kwa batil. Fadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale ambayo yalikuwa yameteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate kinyume chake mkafuata wale washirika, vipenzi vya watu washirikina, mkafuata hao kwa zile kanuni ambazo walizokuwa wamekuja nazo, msiwafuate hao, bali fuateni yale ambayo yaliteremshwa kwa Mola wenu. Qalilan ma tadhakkarun, kidogo mno yale ambayo nyinyi mnawaidhika nayo, kwa maana Mnakumbushwa na nyinyi mkakumbushika nayo. Suratul A'raf aya namba 3. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Nisa aya nambari 65, fala wa rabbika, basi naapa kwa Mola wako. Yani yula wanasema kwamba ni taukidi lilqasami, sio kwamba labda hapa anakataa, yani kwamba ni taukidi lilqasami, manake naapa hasa na Mola wako. Sisi tunasema hapana, naapa na Mola wako, lakini hasa useme naapa hasa na Mola wako, kwa sababu hiyo la ni wanasema kwamba ni taukidi lilqasami, inatilia mkazo kiapo, manake kiapo hicho ni kiapo kizito sana. Na apa hasa na Mola wako. La yu'minuna, hao hawajaamini, kwa maana haitowezekana kuamini, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe kuwa ndio hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale ambayo wanapita magomvi baina yao. Kwa maana watu wakizozana, wakigombana, wamrejee mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Je, katika haya yeye amefundisha vipi? Je, katika haya yeye ameitakidi vipi? Je, katika haya yeye amefanya vipi? Je, katika haya yeye amesema vipi? Kwa maana watu wamrejee nani? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndiyo salama ya kila mja itapatikana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate katika nafsi zao uzito wowote ule. Sema mimi bado sijakubali. Nakuja na mambo ambayo mepya sisi tunaona. Manake yale ya mtume sasa hivi ndio anaonekana kwamba ni mepya, kutokana na shetani amelingania, akalingania, akayaingiza mambo, akayachochea mambo. Na lau kwamba watu wasingesimama kisawasawa, watu ambao waliosimama katika dini kisawasawa kuyapiga vita mambo ambayo yalozushwa tangu enzi hizo, basi mpaka leo baadhi ya mambo ingekuwa yanaendelea kuwepo, na tushataja mengi sana. Miongoni mwa hayo, wanawake wakimaliza kukoga, wakimaliza kukatika zile damu zao za hedhi na nifasi, basi wanapelekwa kwa watu wanaotakidiwa kwamba ni mashehe, na kanga moja tu wanakoshwa. Shehe anabakishwa na binti wa watu, anamkosha kanga moja tu, kisha mwenyewe ufanya kanga ikiroa maji, wewe unafikiria maungo anakuwaje? Tayari. Katika baadhi ya vijiji vile vile na sehemu vile vile, kwamba mwanamke akifika ujari tu kwanza anapelekwa kwa shehe kutoa baraka, manake anaenda kulala kwa shehe, shehe wa kiambo kile anamtia baraka, anasema kwa maana anafanya naye uzinifu. Sasa haya yote yamepigwa vita, yakasemwa, yakakatazwa, na mengineyo katika mambo mabaya maovu, yote hayo yamekatazwa, yakawa yameondoka kwa kiasi kikubwa, lakini baadhi yao bado yapo, baadhi yao bado yapo. Sasa Muislamu anatakana asome dini yake sawa sawa. Sasa hivi kuna mambo ya mitandao, katika mitandao kuna mahaba wa daba, kuna mambo mengi sana ambayo yanazushwa na jambo mwingine anaanzisha habari tu akisha nitia katika mtandao, ikitrendi vizuri anaisubiria ifike mbali, anaanzisha nyingine ina trendi vizuri. Kama hayo mambo ya kushikwa bega hayo, tumefahamu. Mtu kwa pengine ikatokea mmoja tu akaianzisha hiyo habari akaitia katika mtandao ikatrendi, na mwenyewe akajisifu kwamba nimeanzisha habari imetrendi, imefika mbali, sasa nasubiria hii, akishanitia nyingine, anaitia nyingine. Kisha na watu sasa, kwa sababu watu wengi wamezama huku katika mitandao, wanaitia maigizo, wanaitia kadha, wanafanya haya, wanafanya yale. Sasa mtu anawezekana akatumiwa mtu kwamba huyo hapa. Mimi mara nyingi na mtu akinitumia naambia hebu mvueni nguo yake kisha muangalieni. Sio kwamba akavuliwa nguo huyo akaangaliwa. Hajavuliwa lakini anathibitisha yeye uongo. Kwa sababu watu sio na trend habari tu, wanaeneza habari. Sasa ni mambo ambayo yamezushwa na watu wakati wa hofu. Wallahi aliwatia watu hofu, amewadhulumu watu wa sehemu hizo, amewadhulumu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Amewadhulumu watu wa sehemu hiyo. Yeyote atakayetokezea akalianzisha jambo akalitia katika mtandao kwa ajili ya kuwahofisha watu, kuwatia hofu, hali ya kuwa kwamba uhalisia uko hivyo, huyu anakuwa amewadhulumu watu wa sehemu ile, na hiyo dhulma atakwenda kuilipa siku ya Kiyama. Ndio maana serikali ikafuatilia baadaye ikasema kwamba haya mambo si kweli, Lakini watu ndio shati hofu, hapo hapo usije ukaibandua nini, na wewe pia umekuwa katika hao. Bali kabla hapo ilikuja kwamba mtu mambo ya kusalimiana tu, kupeana mkono, na Mtume sasa anasema wa min tamami tahiyati almusafaha, miongoni mwa ukamilifu wa salamu ni watu kupeana mkono. Basi kisema mtu ukipewa mkono tu ukaondoka na ndude yako, yalikuja hayo na akawa amezagaa. Sasa watu wanaingiza habari katika mitandao, na mjue kwamba huu ulimwengu ni ulimwengu wa utatawazi. Mambo ambayo yanaingizwa katika mitandao ni mengi sana. Maadui wa Uislamu wanaoingiza mambo katika mitandao ni mengi sana. Baadhi yao wanawasingizia mpaka wanachuoni. Mimi nimesoma fatawa moja ya Sheikh Ibn Uthaymeen, nimeikuta sehemu nikasema hii fatawa si Sheikh Ibn Uthaymeen kabisa, lakini nasema qala Sheikh Ibn Uthaymeen, tena imepangilizwa vizuri sana, sio fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen. Lakini sasa kama mtu msomi dini yako, ndio pale unapokuta kwamba ukalikuta jambo kaliona kama ni jambo ambalo la sawa. Sasa lazima mtu kuwe makini, rejea katika vitabu ambavyo wanachuoni walivyokuwa wameandika, soma dini yako ili maana yake upate salama, kwa sababu maafa yamekuwa ni mengi sana. Anasema thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasikute katika nafsi zao uzito wote, mimma qadaita, kutoka na yale ambayo ulikuwa wewe umehukumu, wausallimu tasliman, na wajisalimishe kujisalimisha ambapo ulikuwa kubwa kabisa tena kulikokuwa sawa. Qala al-Imam Ibn Kathir fi tafsirihi, amesema al-Imam Kathir katika tafsiri yake, ai annahu la yu'minu ahadun, haamini yoyote yule, hata yuhakima ar-rasula, mpaka amfanye mtume wa Allah kwa ndo hakimu wake, fi jamii al-umur, katika mambo yake yote, kuvaa kwake amwangalie mtume, mtume amefundisha vipi kuvaa, na yeye avae kama ambavyo mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amefundisha. Kuzungumza kwake aangalie kwamba mtume amemwelekeza vipi katika mazungumzo yake. Matendo yake aangalie kwamba mtume amemwelekeza vipi katika matendo yake. Fama hakama bihi, basi yale ambayo alikuwa amehukumu na mtume sallallahu alaihi wasallam, fa huwa alhaqu, basi hayo ndio haki, alladhi yajibu alinqiyadu lahu batinan wa dhahira, ambayo ni wajibu kufuatwa hayo na watu kunyenyekea katika kuyafuata hayo kwa batin na kwa dhahiri, katika hali ya siri na katika hali ya dhahiri, kwa maana mtu ayafuate hayo, kwa sababu ndiyo alokuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala as-Sa'di, na akasema al-Imam as-Sa'di au al-Imam as-Sa'di fi tafsirihi, katika tafsiri yake, thumma la yakfi hadha at-tahkim, kisha haitoshi kumfanya huku kwa mtume ni hakimu, hata yantafi al-haraj, mpaka vile vile paondoke ile shida. Unaweza ukasema sawa, mimi nimemfanya mtume kwa ndo hakimu, lakini ukawa unapata uzito, amfuata tu kwamba ndio yeye mtume tu, sijui umefahamu, mambo hili amekuja na mtume, mengine sio. Mtume akisema jambo na likawa limethibiti kweli, jua kwamba hilo linatoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimradi hadithi iwe imethibiti kweli na sanadi yake imethibiti kwamba hili kweli mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, amenena. Usipate uzito katika moyo, kwa sababu wewe kule kunyenyekea kwako kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, elewa kwamba unapata thawabu kubwa sana. Elewa unapata thawabu kubwa sana. Kwa mfano maumbile ambayo Allah aliyoyaweka mwanamume, Allah amemruzuku ndevu, mfano amemruzuku ndevu. Kwa hiyo ile kufuga kwako ndevu asubuhi mpaka jioni kwa kwamba uko nazo, wewe unaandikiwa thawabu nyingi sana. Simefahamu? Nyingi sana, kwa sababu umenyenyekea, huna uzito, huna shida, huna chochote, bali umeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ambayo ilikuwa ya sawa, hata yantafi alharaj, mpaka ule uzito uondoke, min qulubihim, kutoka katika nyoyo zao, wadhiqi, na vile vile dhiki. Na mtu akiwa na dhiki, ana uzito katika moyo, na ikawa hajaiambia nafsi yake, ikawa inaendelea hivyo, basi mtu huyo mwisho wake anakutanishwa na nani? Na wanafiki. Wala iyadhu billah. Allah tu kinge na hali hiyo. Yani ikiwa kwamba jambo limethibiti kwa mtume swalla sallam, na wewe walijua kwamba hilo limethibiti, lakini ukasema mimi najisikia dhiki, uzito kadha, ondosha dhiki, ondosha uzito, ile nafsi yako katika hali ambayo ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi wewe utakuwa katika salama iliyo kubwa.
Wa kaunuhum yuhakimunahu ala wajhi al-ighmar, na kwa kwao kwamba wamfanye kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ndio hakimu katika njia ya kufumba macho, manake wawe kwamba wao ni mateka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala wajhi al-ighmar, katika njia ambayo ya kuwa wao ni nini? Mateka. Thumma la yakfi hadha at-tahkim, kisha itoshi kufanya huko ni hakim, hata yusallimu lihukmihi tasliman biinshirahi sadri, mpaka wasalimishe vile vile, wajisalimishe kwa ile hukumu yake, kujisalimisha ambako kwa ukubwa wa kukunjua vifua, wa tumaninati nafsi, na utulivu wa nafsi, wa inqiyadi bidhahir wal batin, na kunyenyekea kwa kufuata katika hali ya siri na katika hali ya dhahiri, kwa maana wanyenyekee wafuate yale ambayo alikuja nao bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatahkimu fi maqami alislam, basi kumfanya hakimu bwana Mtume katika nafasi ya Uislamu, wa inqiya wa intifai alharaj, na kuondoka ule uzito, fi maqami aliman, manake kumfanya kuwa ni hakimu bwana Mtume ipo katika nafasi ya Uislamu, na kuondosha uzito fi maqami aliman, ipo katika nafasi ya nini? Ya imani, kwa sababu ndani ya moyo na imani mahala pake ni moyoni. Al-imanu mahalluhu qalb, imani mahala pake ni moyoni. Ma waqara fi alqalbi wa saddaqahu al-amal, al-imanu ma waqara fi qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ni kile kitu ambacho kilichotulizana ndani ya moyo na kikasadikishwa na matendo, hiyo ndio imani. Kwa hiyo ndani ya moyo wako pasipatikane uzito hata chembe moja katika jambo ambalo alikuwa amelisema bwana Mtume au jambo ambalo kwa amelifanya Mtume sasa, na yakawa imethibiti kweli hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataslimu fi maqami al-ihsan, na kujisalimisha ipo katika nafasi ya nini? Ya ihsan. Faman istakmala hadhihi maratib, na yoyote ambaye atakikamilisha maratibu hizi daraja hizi tatu za Uislamu, maratibu dini thalath, maratibu za dini ni tatu, alislam wal iman wal ihsan. Hizo ndo nini? Maratibu dini. Kiambiwa ma hiya maratibu dini, sema maratibu dini thalath, maratibu dini ni tatu, alislam, aliman wal ihsan. Na ndio ambazo Jibril alipokuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maratibu dini, wakamalaha, na akazikamilisha ipasavyo. Faqad istakmala maratib ad-dini kulliha, basi mtu huyo anakuwa amekamilisha martaba za dini zote, daraja za dini zote. Faman taraka hadha at-tahkim, yeyote ambaye atakiacha kumfanya mtume kuwa ndo hakimu almadhkura, ambao jambo hilo lilikuwa limetajwa, ghairu multazimu lahu, na kawa si mwenye kushikamana nalo, fa huwa kafirun, basi mtu huyo ni kafir. Wa man tarakahu, na yote ambaye atakeliacha hilo, ma iltizami, pamoja na kujilazimisha nalo, falahu hukmu amthalihi min al-asin, basi anayo hukumu ya mfano wake katika wale ambao wenye kufanya nini? Wenye kufanya maasi. Nataka nijitahidi nimalize, lakini hiyo sehemu ni kubwa, wacha tuishie hapo. Qultu, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea hapo katika qultu. Umefahamu? Nilikuwa nakusudia nifike katika athani, lakini mbali kidogo na muda umekwenda kidogo, kwa hiyo wacha tuishie hapo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea hapo insha Allah taala. Lakini ifahamike kwamba hizi maratibu dini kila mmoja anatakana ajikague yupo katika kiwango gani, Uislamu wake yeye yupo katika kiwango gani, imani yake yupo katika kiwango gani, kadhalika vile vile ihsan. Na ihsani maana yake an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yani hiyo ndio maana ya ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, kumwabudia Allah kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wakasema hizi ni nguzo mbili za ihsani wanachuoni. Kwanza kumwabudia Allah kama kwamba Allah unamuona uko mbele yako, na ikiwa humuoni basi jiambie kwamba Allah ananiona. Sijui umefahamu? Jiambie kwamba Allah anafanya nini? Anakuona. Yani hizi ndio nguzo za ihsan. Kwa hiyo daraja ya mwanzo ni ile kumwabudia Allah kama ambavyo unamuona, ambayo hiyo ni daraja ambayo maswahaba wameifikia daraja hiyo. Sasa mwingine yeye hayupo katika kwamba Allah anamuona wala kwamba yeye anaonekana na Allah, ndio mtu huyo anakuwa anaonekana anaingia katika kila aina ya maasi, Kila aina ya machafu, kila aina ya maovu, yeye anafanya nini? Anaingia. Wal iyadhu billah. Allah tukinge na Allah tuhifadhi. Kwa hiyo kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija tutakuja kuendelea katika darasa itakayokuja. Allahu a'lam.